Naitwa Chizo. Mimi na marafiki zangu huwa tuna utaratibu wa kwenda vacation kila mwishoni mwa mwaka, na huwa tunakwenda kila mmoja na mkewe. Sisi tupo wanne, kila mmoja anakuwa yupo na mkewe, tunakuwa 8. Tulienda vacation kwenye mlima wa Usindo, mlima mkubwa uliojaa wanyama, maporomoko ya maji, miti yenye historia za ajabu na mto wa maji ya moto. Tulitembezwa kwenye vivutio vyote hivyo na mtembeza watalii aliyetupokea aliyeitwa Mzee Kito. Mzee Kito akatuambia tumemaliza vivutio vyote. Tukawa tunaagana, akatutakia safari njema na kutuomba tukawe mabalozi wa kuwashawishi watu watembelee mlima wa Usindo. Wakati tunajiandaa kuondoka, tukawa tumeshikana shikana na wake zetu kimahaba. Akapita mzee mmoja akasema, hawa wanajifanya wazungu, wanayajua sana mapenzi, wapeleke Kikunji. Kisha yule mzee akaondoka. Sote tukatazamana, halafu tukamuuliza Mzee Kito, Kikunji ni wapi? Tunaomba utupeleke. Kumbe kuna sehemu hatujaenda. Mzee Kito akasema Kikunji hapa wafai, si sehemu ya kwenda kila mtu. Alipotuambia vile, sote tukaanza kung'ang'ania tupelekwe Kikunji. Mzee Kito akasema, jamani, achaneni na Kikunji, mmeshamaliza utalii, ondokeni tu. Sote tukang'ang'ania huku tukiwa tunamuuliza, kwani Kikunji kuna nini? Kwa nini tusiende? Tukang'ang'ania sana mpaka Mzee Kito akakubali, akasema sawa, nitawapeleka, lakini tusije tukalaumiana. Alipokubali kutupeleka, tukamuuliza kwani kuna nini huko Kikunji? Mbona ulikataa kutupeleka? Mzee Kito akasema hairuhusiwi kupazungumzia wala kupaelezea Kikunji mpaka tufike hapo Kikunji. Ukifanya hivyo unadhurika. Tukamwambia sawa, tupeleke. Basi tukaianza safari kuelekea Kikunji, huku kila mmoja kati yetu akiwa na shauku kubwa ya kufika na kujionea kuna nini huko Kikunji. Ulikuwa ni umbali wa kama dakika 40 tu. Tukafika. Ilikuwa ni mlimani juu kabisa. Kulikuwa na nyumba 3 za nyasi na makaburi 9. Mzee Kito akasimamisha gari akatuambia hapa ndio Kikunji. Tukamuuliza kuna nini hapa? Mzee Kito akasema hapa kuna mtoto anaitwa Kikunji. Akiwaona tu wanandoa au wapenzi, anawatajia kila usaliti mliofanyiana kwenye mahusiano yenu, tena kwa kutaja majina kabisa ya mliochepuka nao. Na ubaya ni kwamba ukiingia Kikunji hutakiwi kutoka mpaka uonane na Kikunji mwenyewe. Ukitoka bila kuonana naye humalizi hiki kijiji, ni lazima ufe. Wote tukabaki kimya baada ya kusikia yale majibu kutoka kwa Mzee Kito. Hakuna yoyote aliyeinua mdomo kati yetu, tukawa tunaangaliana tu. Mzee Kito akasema, mmeona haya makaburi 9? Hawa ni watu ambao walikuja hapa Kikunji. Akawatajia kuhusu kuchepuka kwao na michepuko yao. Wakagoma na kuanza kumtukana, wakamkashifu Kikunji. Walikufa hapa hapa. Kwa hiyo nawapa angalizo pia, ukikataa ukweli atakao kueleza Kikunji, ukaamua tu kumbishia ili ujisafishe kwa mpenzi wako, unakufa. Tena unakufa hapa hapa. Hautopiga hatua hata moja kutoka katika eneo hili la mji wa Kikunji, na utaongeza idadi ya makaburi haya kufikia 10. Mara ya mwisho mimi kuja hapa, haya makaburi yalikuwa 7. Kwa maana hiyo kuna watu wawili wameongezeka na kufanya yawe makaburi 9. Haya, tuingieni ndani sasa, au mtaendelea kukaa hapa nje mpaka atakapotoka? Kimya. Hakuna aliyejibu swali lile la Mzee Kito. Binafsi nikaanza kufikiria wanawake ambao nimetembea nao kumsaliti mke wangu. Nilipata idadi ya wanawake 6. Wawili kati yao walikuwa ni wanawake ambao mke wangu anawajua vizuri. Mmoja alikuwa ni mdogo wake kabisa, mtoto wa mama yake mdogo, na mwingine alikuwa ni msichana wangu wa kazi. Alikuwa ndiyo msichana wangu wa kazi wa kwanza kabisa baada tu ya kufunga ndoa. Nikajiambia hawa mke wangu atakapotajiwa nitafedheheka sana. Nikaanza kukosa raha, nikawa siwezi tena kumwangalia mke wangu usoni.
Nikawa nikimwangalia mke wangu usoni, haniangalii. Nikajiambia kama yeye atakuwa hakuwahi kunisaliti, halafu mimi nimemsaliti na wanawake 6, atakaposikia hizi taarifa leo zitamuumiza sana. Tena wawili kati ya hao 6 anawajua, ataumia sana. Wenzangu nao kila mmoja akawa kama amepigwa ganzi. Kila mtu anafikiria namna yake kichwani, anafikiria jinsi gani mkewe atapokea taarifa zake za kumsaliti, huku wanawake nao wakifikiria ni jinsi gani waume zao watapokea taarifa zao za kuwasaliti. Mzee Kito akasema, naona hamtaki kuingia ndani. Kama hamtaki kuingia ndani, sawa. Swala la kuingia ndani halishurutishwi, sababu Kikunji mwenyewe ni lazima atoke nje kila atakapohisi kuwa kuna wageni nje ya nyumba yake. Ghafla mke mmoja kati ya wake za rafiki zangu akaanza kulia. Alikuwa ni mke wa rafiki yangu anayeitwa Frank. Mkewe alikuwa anaitwa Natasha au Mama Amrin. Mama Amrin akaanza kulia, akawa analia sana mpaka kwikwi, akawa analia tu bila kuzungumza chochote. Hakuna aliyeweza kumuuliza chochote Mama Amrin. Wote tulikuwa kimya huku tunamwangalia tu. Hata mumewe Frank hakuweza kumuuliza ni kwa nini analia, akawa anamwangalia tu. Lakini wote tulijua kwa vyovyote kinachomliza Mama Amrin ni usaliti atakaokuwa ameufanya kwa mumewe. Nilipomuona Mama Amrin analia, nikakumbuka kuwa kuna kipindi nilikutana naye Mwanza. Nilikuwa nimesafiri kikazi na yeye alikuwa ameenda kwa biashara zake. Tukakutana Mwanza. Tulikuwa tumekutana kwenye starehe, ilikuwa kwenye live band. Tukanywa pamoja, tukalewa sana. Nakumbuka akanilazimisha sana nilale naye. Alinilazimisha mno, lakini kwa kuwa nilikuwa na mwanamke wa kulala naye tayari, siku ile nikamkataa. Moyoni nikajiambia kama ningekubali kulala naye siku ile, leo ningekuwa na fedhea mbili. Fedhea ya kwanza kwa mke wangu, lakini pia fedhea kwa rafiki yangu Frank. Nikajiambia au Mama Amrin analia kwa kuwa anaogopa Kikunji anaweza kuongea kuwa aliwahi kunitongoza Mwanza. Nikajiambia lakini tumeambiwa kuwa Kikunji anataja tuliochepuka nao, kwa hiyo sio rahisi kumtaja Mama Amrin. Basi wakati naendelea kujiuliza, ghafla mlango kwenye moja kati ya vile vijumba vya nyasi ukafunguliwa. Akatoka mtoto mwenye umri kati ya miaka 7 mpaka 11 hivi. Alipotoka alikuwa amevaa shuka nyeupe, amejifunga kiunoni kama msuli, huku kifuani akiwa hajavaa chochote. Mkononi ameshika fimbo ndogo ambayo kimuonekano fimbo ile ilikuwa kama imetengenezwa kwa mkia wa mnyama. Alipotoka akakohoa kuweka sauti yake sawa, kisha akasema, karibuni sana, mmekuja wengi hivi, sio vizuri kuja hapa kwangu mkiwa wengi kiasi hiki. Hapa zitafichuka siri zenu, na wote mliopo kila mmoja atajua siri ya mwenzie, iwe inamhusu au haimhusu. Mtakapotoka hapa kurudi makwenu, mwashauri wengine watakaotaka kuja wasije zaidi ya wanaume wawili na wake zao. Alipomaliza kusema vile, yule mtoto akakaa kimya, akawa anatuangalia tu. Hofu ikawa inazidi kututawala. Ghafla akaanza kucheka, kisha akasema, nitaanza na huyu anaelia. Akasema naanza na huyu kwa sababu ya upekee wa matukio yake. Akamuita kwa jina, Natasha, nyamaza, usilie, ya kwako yanakuliza, na bado utakaposikia ya mumeo ndio utalia zaidi. Sasa ni bora unyamaze, usikilize, halafu utaamua yapi ya kulize. Kikunji akasema Natasha amelala na wanaume 19 nje ya ndoa yake. Wote tukashtuka na kushangaa. Kisha Kikunji akasema, cha ajabu, amelala na wanaume wote mliopo hapa kasoro mmoja tu. Frank mume wa Natasha akashtuka sana kusikia vile, akajikuta amepiga hatua kumsogelea mkewe Kwa hasira akamkunja t-shirt aliyokuwa amevaa. Kikunji akasema ni marufuku kupigana eneo hili, ni marufuku kabisa, na ukipigana hapa unakufa. Kikunji akasema, Frank, kaa utulie, nikimaliza ya mkeo nitahamia kwako, bila shaka unayajua ya kwako, kwa hiyo tulia. Kikunji akaendelea kusema kumwambia Frank, akamwambia Natasha amelala na rafiki zako wote kasoro Chizo. Akamwambia Natasha amelala na rafiki zako wote hapa kasoro Chizo. Nikashusha pumzi kusikia vile, nikajiambia hapa hata mke wangu akisikia hiki alichokisema Kikunji, angalau kidogo atakuwa na imani na mimi. Nilipomaliza tu kujiambia vile, Kikunji akasema hata huyo Chizo ni kwa kuwa walipokutana na mkeo Mwanza alikuwa na mwanamke mwingine wa kulala naye. Isingekuwa hivyo, mkeo angekamilisha kulala na rafiki zako wote uliokuwa nao hapa. Mke wangu aliposikia vile akaniuliza kwa sauti ya hasira, ni mwanamke gani huyo uliyelala naye Mwanza? Kikunji akasema kimya, kimya, akasema kwa ukali huku akiinua fimbo yake juu. Watu wote tukakaa kimya. Kikunji akasema sikieni, hakuna niliyemuita hapa, nataka mlikumbuke hili, hakuna niliyemuita hapa Kikunji. Mmesikia taarifa za hapa, wenyewe mkataka kuja hapa, kwa hiyo mmekuja sasa, tulieni. Hakuna haja ya kukasirikiana na kutaka kugombana. Kila mmoja wenu ana madudu yake. Tulieni msikilize madudu yenu. Utaratibu wangu upo hivi, mtakaa hapa siku mbili, nyinyi mpo watu wanne na wake zenu. Kila siku moja tutazungumza kuhusu wanandoa wawili. Kwa hiyo naomba mkae kimya, mnisikilize mimi. Mimi ndiyo nazungumza. Mke wangu akawa yupo kimya, ananiangalia kwa jicho la hasira sana. Kikunji akasema, Natasha amelala na hawa wanaume wawili hapa ambao ni rafiki zako. Tukitoa hawa wawili kwenye ile jumla ya wanaume 19, wanabaki wanaume 17. Kati ya hawa 17, 7 unawajua, 10 huwajui. Nitaanza na hawa 10 usiowajua. Wawili walikuwa ni walimu wake wa mazoezi gym alipokuwa akifanya mazoezi. Mmoja ni dereva wa lori anayesafirisha mizigo yake ya samaki kutoka Mwanza. Lakini kuna wanaume zake wa zamani wawili ambao alisoma nao sekondari. Hawa nao wamelala nao. Yupo mfanyabiashara mwenzie wa samaki anaitwa Dominic Gatawa. Huyu Dominic Gatawa huyu, idadi alizolala na mkeo na idadi ulizolala naye wewe hazitofautiani sana. Natasha akawa analia kwa uchungu huku ameinamisha uso wake chini. Kikunji akasema kuna vijana mapacha, sina uhakika kama unawajua au huwajui, lakini wana saluni ya kike karibu na maeneo mnayoishi. Hawa wote wawili wamelala na mkeo. Halafu kuna daktari aliyemfanyia upasuaji wa kujifungua mtoto wako wa pili. Huyu daktari huyu humjui sababu ulisafiri, haukuwa nchini wakati anajifungua mtoto wako wa pili. Lakini wa mwisho katika hawa 10 ambao huwafahamu ni askari polisi anayeitwa Andrew Swai. Alikamata mzigo wake wa samaki na tangu hapo akawa mwanaume wake. Hawa ndio 10 usiowajua. Frank akaanza kulia kwa uchungu huku anasema, ndoa yetu ina miaka 6 tu, umelala na wanaume wote hawa kweli Natasha, kweli? Frank akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu. Kikunji akasema kumwambia Frank, hifadhi machozi, usilizwe na watu usiowajua. Sikiliza hawa 7 unaowajua. Baba mwenye nyumba anayemiliki nyumba mliyopanga, Mzee Lazaro Choki, ametembea na mkeo. Lakini mmiliki wa shule anayosoma Amrin, mtoto wako mkubwa Frank Temu, ametembea na mkeo. Shemeji yako, mume wa dada yako mkubwa Mr. Lubelwa Rutashobia alilala na mkeo uliposafiri kwenda Denmark mwanzoni mwa mwaka huu. Abdul Karim Azizi Mundi, mume wa dada yake mkeo, huyu pia alitembea na mkeo. Tena alitembea naye alipoenda kumhudumia dada yake alipokuwa amejifungua mtoto wake wa mwisho. Kuna mtoto wa kaka yako ambaye yupo chuo, anaitwa Louis Florian. Mara zote anapokuja likizo kwa ajili ya kufanya field anafikia nyumbani kwako. Basi akiwa hapo nyumbani kwako huenjoy tu na mama yake mdogo. Halafu kuna daktari wa mbwa, ni Muhindi, jina lake Gumgum, anaitwa Ambat, sijui Ambat au Ambal. Huyu naye ni mume mwenzio. Kikunji akakaa kimya, wote tukawa tupo kimya kidogo, huku Frank na mkewe Mama Amrin wote wakiwa wanalia. Ukimya ukawa umetawala. Kwa hesabu za watu waliotajwa kama watu ambao wametembea na mke wa Frank, ambao Frank anawafahamu, Kikunji alikuwa amewataja 6, bado mtu mmoja. Baada ya ukimya kutawala kwa sekunde kadhaa, Kikunji akawasogelea Frank na mkewe kwa karibu, kisha akamwambia Frank, naona mmechagua wote kulia, ni vizuri, sababu nitakapohamia kwako kilio kitakuwa kimeshazoeleka. Kikunji akasema, Hussein Yasin Hussein ni nani huyu? Akasema vile kumuuliza Frank. Frank akalia kwa uchungu zaidi bila kujibu chochote. Kikunji akarudia kuuliza, Hussein Yasin Hussein ni nani? Frank huku analia akasema, huyu ni shemeji yangu, binamu yake mke wangu. Kikunji akasema, mbona unaongea kwa sauti ya chini? Kaza sauti. Frank akasema, huyu ni shemeji yangu, binamu yake mke wangu. Kikunji akasema, dunia hii, huyu Hussein huyu. Kisha akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, halafu akasema, huyu ametembea na mkeo, lakini naona pia na wewe umetembea naye. Watu wote tukashtuka, huku mimi swali kubwa kichwani mwangu likawa ni Frank ametembea vipi na binamu yake mkewe. Swali likawa ni nani shoga kati yao, Frank au huyo binamu yake mkewe? Natasha akakaa chini kabisa huku akilia kwa sauti baada ya kusikia taarifa zile kutoka kwa Kikunji. Kikunji akasema, hapa usilie kwa sauti. Huyu Hussein Yasin Hussein ni mwanaume anayefanya na kufanywa. Sasa wewe alikufanya, halafu mumeo akamfanya. Kwa hiyo mmefanya umalaya mpaka mmejikuta wote wawili mmetembea na mwanaume mmoja. Kikunji akakaa kimya, akawa anapiga hatua kumzunguka Mama Amrin pale chini alipokuwa amekaa. Wote tukawa tupo kimya. Moyoni nikajiambia, sijui kwa nini tuling'ang'ania kuletwa huku Kikunji, hapafai kabisa huku. Mpaka tukitoka hapa ndoa zetu wote hazipo tena. Kikunji akakohoa kuweka sauti yake sawa, kisha akasema, Frank amekusaliti kwa kutembea na watu 11 tangu muoane. Watatu kati ya hawa ni wanaume wenzie, 8 ndio wanawake. Hawa wanaume wote unawajua. Kabla Kikunji hajaendelea, Mama Amrin akasema, Mungu wangu, Baba Amrin, e Mungu nitie nguvu mimi. Kikunji akasema, Mungu atakutia nguvu kama alivyomtia nguvu mumeo wakati tunataja madudu yako. Hawa wanawake 8 ambao mumeo ametembea nao unawajua watatu, halafu watano huwajui. Nitaanza na hawa watano usiowajua. Kuna msichana yupo mapokezi ofisini kwa mume wako, anaitwa Laura. Huyo ni mke mwenzio. Lakini kuna mabinti wawili ni wanafunzi wa chuo. Tena mabinti hawa ni marafiki hawa, wote wanatembea na Frank. Na cha ajabu, hawa Frank hulala nao wote wawili kwa pamoja, na wenyewe wanaridhia kwa kuwa wanapewa pesa nzuri. Hawa mumeo amefanya nao sana uchafu wa kulala nao wote wawili. Hawa wasichana Frank anafanya nao njia zote, mbele na nyuma. Ni mabinti wadogo tu, wana miaka 21 wote wawili. Lakini Frank ana mwanamke Tanga, ambapo huwa anaenda sana kikazi. Huyo mwanamke wake wa Tanga anaitwa Mwanaheri, ni mjamzito wa miezi 7. Ujauzito alioubeba ni wa mtoto wa kiume, ambaye ndiyo kiu cha bwana Frank kuwa na mtoto wa kiume. Lakini ametembea na mwanamke mmoja, mhudumu wa basi la kwenda Tanga, anaitwa Sandra. Ni shombe shombe huyu. Huyu Sandra na Mwanaheri hawa mumeo anapokuwa Tanga, basi hawa ni kama wake zake. Hawa ndio wanawake watano usiowajua ambao mumeo amekuwa akikusaliti nao. Kikunji akakaa kimya kwa sekunde kadhaa. Mama Amrina akawa anaendelea kulia kwa uchungu. Kikunji akasema, sasa tuhamie kwa hawa wanawake watatu unaowajua. Baada ya Kikunji kusema vile, Frank akachuchumaa chini, huku mkono wake mmoja umeshika chini kwenye mchanga na mkono mwingine akawa ameshika macho yake anayafikicha fikicha kufuta machozi. Kikunji akawa anamzunguka zunguka Frank huku anakitakita fimbo yake chini. Akafanya vile kwa sekunde kadhaa, kisha akamgeukia Mama Amrin akasema, kuna rafiki yako anauza maabaya, ulichukua abaya halafu ukamtumia mumeo namba yake ili alipe lile abaya kwa kumtumia pesa kwenye simu yake. Basi alilipa abaya, akalipia na mengine, akatembea naye. Mama Amrin akawa analia huku anamwangalia Frank. Kikunji akasema, yule dada anaitwa Munira, duka lake linaitwa Muni Styles, lakini kuna mwanamke wana ujamaa na Frank, ni kama ndugu, lakini sio ndugu wa damu, ni jamaa zao tu. Anaitwa Teddy Sangai, alikuwa mwenyekiti wa kamati kwenye harusi yenu. Huyu Teddy huyu, kila wanapomisiana na mumeo wanakutana na kufanya yao. Mwanamke wa mwisho unayemjua ni Mama Alia, jirani yenu, mama yake na Alia, rafiki wa mtoto wenu Amrin. Mama Amrin akawa analia kwa uchungu pale chini alipokuwa amekaa. Kikunji akasema kumwambia Mama Amrin, usilie sana, nyinyi mnafanana tabia zenu. Hapa kuna wenzenu hawafanani kabisa, mmoja mshenzi, mwingine mstaarabu. Baada ya Kikunji kusema vile, moyoni nikajiambia atakuwa nani huyo? Au ni mimi na mke wangu? Mimi mshenzi, mke wangu mstaarabu. Nikajiambia kama mke wangu atakuwa mstaarabu halafu mimi ndiyo mshenzi, basi mke wangu ataumia sana, atalia sana. Nikajiambia sijui nini kilitufanya tung'ang'anie kuja huku Kikunji, ndoa zetu zitafedheheka sana. Kikunji akasema kumwambia Mama Amrin, wanaume watatu ambao ni wake wenzio, mmoja ni binamu yako Hussein kama nilivyotangulia kukueleza, lakini kuna kijana huwa anapika kwenye sherehe na kwenye sikukuu zote anawapikia chakula nyumbani kwenu, ni mpishi, anaitwa Sadi. Yule kijana ni mke mwenzio. Mumeo ameanza kumfanya vibaya siku nyingi sana kabla hata hajakuoa, lakini baada ya kukuoa ameendelea kufanya naye ushenzi, na huwa wanakutana sana ofisini kwa mumeo, na uchafu wao wanaufanyia kwenye choo cha ofisini kwa mumeo. Kikunji akakaa kimya kumeza mate kidogo, kisha akaendelea kumwambia Mama Amrin, wa mwisho katika wake wenzio ambao ni wanaume ni mtoto wa dada yako Maliki Abdul Karim Azizi Mundi. Maliki kila anapokuja nyumbani kwako wanakamchezo kao anakafanya na baba yake mdogo, Na kama utakuwa umegundua huyu mtoto huyu Malik anapenda sana kuja nyumbani kwako, hana sababu nyingine ya kufanya hivyo, anamfuata bwana yake ambaye ni mumeo. Mama Amrin akajilaza chali pale chini alipokuwa amekaa, akawa analia huku anagaragara pale chini baada ya kusikia kile kilichosemwa na Kikunji. Frank akakaa chini kabisa, akanyoosha miguu yake. Kikunji akasema poleni sana, lakini pia hongereni kwa kila mmoja kujua madudu ya mtu ambaye alikuwa anaamini anamuongopea na kumficha madudu yake anayoyafanya, akiamini ataendelea kupendwa kwa dhati. Kikunji akapiga hatua na kwenda kusimama mbele yetu, umbali wa kama mita 3 hivi. Aliposimama akakita fimbo yake chini, akasema kwa sasa tumemalizana na wanandoa Baba Amrin na Mama Amrin. Tumebakisha wanandoa wengine ili tukamilishe idadi ya wanandoa ambayo ndiyo tutakayoshughulika nayo leo. Naingia ndani kidogo, nitatoka. Mnaweza kwenda kupumzika pale kwenye ule mkungu, kuna kivuli kizuri pale. Jiandaeni, nitakapotoka itakuwa ni zamu ya wanandoa wengine. Kikunji akapiga hatua akaingia ndani. Alipoingia ndani pale nje tukawa tumesimama wanandoa makundi matatu, mimi na mke wangu, rafiki yangu Rahim na mkewe, na rafiki yangu Tom na mkewe. Kila mmoja alikuwa amesimama kivyake, yani mume kivyake na mke kivyake, huku nyoyo zetu zikiwa zimetawaliwa na hofu kubwa, tukijiuliza ni nani anayefuata baada ya Kikunji kutoka nje. Frank na mkewe wakalia pale mpaka Frank akanyamaza. Mama Amrini akawa anaendelea kulia huku amelala pale chini kwenye mchanga chali. Rahim kwa sauti ya unyonge akasema, mimi nasogea kivulini kwenye mkungu. Rahim akapiga hatua kuelekea kwenye mkungu, akafika akawa amesimama pale chini ya mkungu. Sisi wengine wote tukawa tumesimama tulipokuwa tumesimama. Rahim alikuwa peke yake kule kwenye mkungu. Pale tulipokuwa tumesimama kulikuwa na kivuli, lakini kilikuwa ni kivuli dhaifu cha mti mrefu sana. Nilipoona Rahim yupo mwenyewe kule kwenye mkungu, nikapiga hatua kumfuata pale aliposimama. Nilipofika tu, Rahim akaniambia, yule mzee mtembeza watalii ndio ametuponza yule. Si angetuambia tu kuwa Kikunji hapawafai kwa sababu mtaenda kuanikwa mambo yenu. Angetuambia hivyo situngemuelewa. Nikamwambia Rahim, kumbuka alituambia haruhusiwi kueleza chochote kuhusu Kikunji mpaka tufike Kikunji. Makosa ni yetu sisi, tuling'ang'ania sana. Mzee wa watu hana kosa lolote. Ghafla Tom naye akapiga hatua akasogea pale kwenye mkungu. Wanaume tukawa watatu na kule wanawake wakabaki watatu. Mwanamke wa nne alikuwa ni Mama Amrin ambaye alikuwa amelala chini kwenye mchanga, huku Frenki akiwa amekaa pembeni ya Mama Amrin. Frank alipoona amebaki na wanawake tu, akajikaza, akainuka, akafuta machozi, kisha akapiga hatua na kuja huku kwenye mkungu tulipokuwa tumesimama wanaume watupu. Frank alipofika, kwa sauti ya chini akasema, ila Rahim na Tom, mlichonifanyia sitowasamehe. Mimi nikamwambia Frank, huu sio muda wa hayo mazungumzo. Sisi hatupo sawa kabisa. Bora yako wewe mwenzetu umeshamalizana na hili jambo. Ulichobakisha ni kumalizana tu na mkeo. Hebu tuache na sisi tusubiri fedhea zetu. Rahim akasema, kuna taarifa mke wangu akizipata kuhusu watu niliyomsaliti nao anaweza kufa. Tom akasema, hapa ni kuwa tayari kwa lolote tu, sababu wewe unaweza kujiambia hivyo, kumbe mwenzio naye anajiambia hivyo hivyo. Kuna taarifa ukizipata unaweza kufa. Wewe si umeona wake zetu Hawajawa wakali baada ya kusikia tumetembea na Mama Amrin? Unajua kwa nini hawajawa wakali? Unajua wao wana yapi mpaka wakaamua watulie tu? Mimi nikamwambia Rahim na Tom, nyamazeni, mnanichanganya. Tom akasema hapa hakuna jinsi, ni kukubaliana na hali tu. Wanawake kule nao wakawa wanaongea chini chini, huku wanambembeleza Mama Amrin anyamaze. Wakambembeleza kisha wakamuinua kutoka pale chini alipokuwa amelala. Sisi tukawa tumesimama sote tupo kimya, ukatawala ukimya kwa dakika kadhaa. Kisha Rahimu akasema, jamani, mimi nina wazo. Hili wazo linaweza likatusaidia kutoka hapa Kikunji kabla huyu mtoto hajaendelea kutuumbua. Si mnajua kuhusu kabla Rahimu hajaendelea, mlango wa kile kijumba cha nyasi ukafunguliwa. Kikunji akatoka ndani. Alipotoka akaanza kucheka, kisha akasema, mbona mmejitenga? Wanaume kivyao, wanawake kivyao. Sisi tukawa tupo kimya tu, huku tunamwangalia Kikunji bila kumjibu chochote. Kikunji akasema, Rahim Abdallah Chejo ndio nani hapa? Rahim huku akiwa na hofu kubwa sana akasema, mimi. Kikunji akasema kuwaambia wale wake zetu, nyie mama zangu, hebu sogeeni hapa kwenye kivuli. Wake zetu kinyonge wakapiga hatua wakasogelea pale kwenye kivuli. Walipofika tu, Kikunji akasema, Mama Jaufat yupo wapi? Mke wa Rahim huku akianza kulia akasema, mimi ni mimi Mama Jaufat. Kikunji akamuuliza Mama Jaufat, kwenu mpo wangapi? Mke wa Rahim akasema tupo watatu. Kikunji akamuuliza, wanawake watupu, si ndio? Mke wa Rahim akasema ndio. Kikunji akasema, inabidi nisianze na wewe, inabidi nianze na mumeo. Mumeo ni mshenzi sana, mshenzi kweli kweli. Mumeo amewalala nyinyi nyote, wewe, dada yako na mdogo wako. Tukasikia kishindo ti. Mke wa Rahim akaanguka chini na kupoteza fahamu. Wake zetu wakainama kwa ajili ya kumpepea na kumweka sawa mke wa Rahim. Kikunji akasema, msimpepee, mwacheni, mwacheni tu, atakaa sawa. Na naomba niwaeleze kwa mara nyingine, hapa ni Kikunji, sehemu ambayo utasikia ambavyo hujawahi kuvisikia na wala kuvitegemea kama utavisikia. Kikunji akageuka nyuma, akainua fimbo yake kutuonyeshea makaburi. Akatuambia, mnaona yale makaburi mawili ya mwisho yale ni makaburi ya wanaume. Walikuja hapa Kikunji wakiwa na wake zao. Huyu mwenye kaburi la kwanza alikuwa kwenye ndoa na mkewe kwa miaka 17, lakini alikuwa akimsaliti mkewe kwa kutembea na mwanaye wa kumzaa. Yaani mtoto wao wa kwanza ndio alikuwa mwanamke wake, na walikuwa wakifanya hivyo kama mtu na mkewe. Nilipolieleza hilo kwa yule mama, yule mama alizimia siku mbili, hakupata fahamu. Huyu jamaa mwenye hili kaburi akaahidi atanipa kiasi chochote cha fedha nibadilishe ukweli kuwa uongo. Nikamweleza taarifa hizi sizitoi mimi, mimi natumika tu, mimi ni kama kipaza sauti. Hao wanaotoa hizi taarifa hawanunuliki. Huyu bwana hakunielewa, akaendelea kunisisitiza, akaanza kulazimisha kabisa. Alipoona sielewi, akataka kuniua. Jaribio lake la kutaka kuniua ndiyo kikawa chanzo cha kifo chake, akapoteza maisha. Huyu wa kaburi linalofuata, yeye alikuwa ni mwanaume pia, aliishi na mkewe kwenye ndoa kwa miaka 7. Huyu bwana alifanya tukio ambalo kuna mmoja wenu hapa amelifanya, sio tukio zuri kabisa. Na huyo mkewe aliposikia aliondoka, hakutaka kusikia kitu kingine tena. Nilienda kumuokolea kwenye mlima wa chini hapo hapo ukiwa unashuka, kwa sababu nisingefanya vile angepoteza maisha kwa kutaka kujiondokea tu Kikunji bila kukamilisha taratibu za hapa. Hili tukio la huyu mwanaume nitalielezea ikifika wakati wa huyo aliyefanya tukio kama lake. Kikunji alipomaliza kutuelezea, akakita fimbo yake chini mara tatu. Mke wa Rahimu akaamka. Alipoamka akakaa, akawa anaangalia kama anatushangaa. Alipomuona mumewe na alipomuona Kikunji, akaanza kulia huku akitaja jina la mumewe. Kikunji akamwambia Mama Jaufat, jikaze, unatakiwa uwe na moyo wa kijasiri kidogo. Unajua muosha akioshwa inakuwa shida sana. Nadhani wewe Mama Jaufat unanielewa vizuri nikisema msemo huu. Hawa wengine watanielewa utakapofika wakati wako. Kwa sasa tuendelee na mumeo. Mumeo hana idadi kubwa ya wanawake aliyokusaliti nao. Amekusaliti kwa wanawake 6 tu. Wawili ndio hao ndugu zako wa tumbo moja, lakini yupo mke wa dereva wake, dereva wa mumeo. Mkewe anaitwa Vivian, na dereva wa mumeo hajui hili, lakini huyu bwana ametumia udhaifu wa dereva wake kumchukulia mkewe. Kuna mwanamke anaitwa Sarangoza, huwa anakuletea mashuka na nguo za watoto, huwa anatumwa na mumeo, anajifanya anakupenda sana, anakuita wifi, anajifanya kumuita mumeo kaka. Sasa yule sio wifi yako, ni mke mwenzio. Kwa hiyo mapenzi uliyokuwa unamuonyesha ukijua ni dada mstaarabu anayekupenda na kukuheshimu, basi heshima yake ndiyo hiyo, ni mwizi wa mumeo. Lakini kuna mwanamke anaitwa Latifa. Huyu Latifa huyu ni msoma mita wa Dawasco, na ndiyo anayesoma mita pale nyumbani kwenu na mtaa wenu wote ule. Huyu Latifa huyu amemsumbua sana mumeo. Mumeo amemtongoza kwa muda mrefu sana, ameliwa sana pesa zake, ameliwa sana vitu vyake vingi sana. Mumeo amempangia upande huyu mitaa miwili kutoka mtaa mnaoishi, na hili ndilo limefanya akakubaliwa. Na huyo Latifa ndiyo penzi changa la mumeo, halina muda mrefu sana. Hata kufanya tendo la ndoa wamefanya mara moja tu, wiki moja iliyopita. Halafu wa mwisho ni mke wa ustadhi anayewasomeshea watoto wenu pale nyumbani. Huyu mumeo ni mzuri sana wa kutumia shida za watu kuwapata kingono. Alichokifanya kwa mke wa ustadhi ndicho alichokifanya kwa mke wa dereva wake. Mama Jaufat akamsogelea mumewe na kumkunja shati, akaanza kumwambia, umempangia mwanamke Baba Jaufat. Akawa anamvutavuta shati huku akimuuliza lile swali mara mbili mbili. Kikunji akacheka kwa nguvu sana, kisha akamuita mke wa Rahim kwa sauti ya ukali, Mama Jaufat. Mama Jaufat akaacha kumkunja mumewe, akawa anamwangalia Kikunji. Kikunji akamwambia, unanishangaza sana. Nilitarajia nilipomaliza kukueleza kuhusu mumeo ndio ungekuwa mpole zaidi, sababu utajua kuwa unayefuata ni wewe, lakini imekuwa tofauti. Ndio kwanza unataka kuanzisha vurugu. Nilishasema hapa sio sehemu ya vurugu. Hapa unasikiliza usiyoyajua kuhusu mwenzio na mwenzio anasikia asiyoyajua kuhusu wewe. Halafu baada ya hapo ndio mtajua nini cha kufanya kistaarabu tu. Na ndio maana nimekuwa nikisisitiza na ninaendelea kusisitiza, hapa hajaitwa mtu, hapa mmekuja wenyewe. Sasa mnatakiwa muandae nyoyo zenu na muwe tayari kwa lolote lile, sababu hapa unaweza ukasikia lolote lile. Kikunji alipomaliza kusema vile akakaa kimya. Watu wote tukakaa kimya. Kikunji akamsogelea Rahim, akawa amesimama mbele yake anamtazama tu machoni bila kusema chochote. Baada ya sekunde kadhaa akamwambia Rahim, sasa ni wakati wa mkeo. Mkeo amekusaliti kwa wanaume wanne tu. Jaufat ambaye unaamini ni mwanao si mtoto wako. Mkeo alipewa ujauzito wa Jaufat na dereva wako.
Kose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.